Number one, kuna watu wataingia kwa mambo na yale mambo wakudhania kuwa wangeweza kuingia. Number two, watu watapiganiwa mabiasharani, watasagaa na vile Mungu atakuwa anawapatia successful. Number three, kuna wengine wanapita magumu maishani na wakadhani Mungu hawezi akatenda kitu. Isaiah 45 verses 1, Biblia ikatuambia ataondoa kila vizuizi vyote na atakuridhisha neema itokae kwake in the name of Jesus. Number 4, wahubiri ambayo wanekuwa na wasirika waliyetoka kanisa wakawaacha, Mungu akasema katika Isaiah 49 verses 20 to 23, watarudi tena na tena utasagaa, kwa maana wale watakaingia katika maisha yako utasagaa ni nani aliyewatuma. Makanisa madogo, ngojeeni kuongezeka. Bwana asifiwe. Mtazamaji, naitwa Apostle Mureithi, nimepata kuokoka, Yesu akiwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu, na tufanya kazi ya Mungu kama niliokoka na nikimtukuza kwa maana ni mwaminifu sana katika jina la Yesu Kristo. Nimekuwa na watu wengi wanakuwa wakiniuliza wangetaka kuniona namna gani. Wewe ambaye uko area ya Nairobi ama ungeweza kutoka mbali na kukuja. Kuna ndugu alitoka Eldoret siku nyingine. Kwa hivyo niko tayari, unaweza kuniona. Hiyo namba iko hapo, unaweza kunipigia na niko na imani Mungu atakubariki sana ukiwa mmoja wa kunitembelea hapa kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Namba 2, nilikusema ya kwamba tunanunua uwanja huu wa kanisa, na kwa hivyo niko na imani ya kwamba wewe utakayeguswa hapo Mungu atakusaidia. Mungu aliniambia kuna watu watatuma tufanye kazi ya Mungu, na hao watu Mungu aliyenitumia ndio ninataka. Sitaki mtu ambaye Mungu hakumtuma, maana mtu ambaye Mungu hakutuma hataweza kufanya kazi ya Mungu kama vile jinsi Mungu atahitaji ifanywe. Kwa hivyo nakuombea wewe uwe ni mmoja Mungu aliyotuma tupate kununulia Mungu kiwanja hapa. Tunanunua 2,100,000. Na nikasema ya kwamba mwezi wa 4 ndio tutakuwa na hiyo fundraising. Nitakuja kusema mambo hayo. Kwa hivyo kama wewe utakuwa mmoja wa kuunganika na sisi, utakuwa mmoja wa kusupport kazi ya Mungu pamoja, karibu sana. Nimesema ya kwamba kuna mambo mawili Mungu yakumbuka sana katika maisha ya mtu. Kujengea Mungu nyumba, kama vile Suleimani alipomjengea Bwana nyumba, Biblia inasema ufalme wake ukaongezeka sana na akabarikiwa kwa pesa, amini kwa utajiri. Na jambo la pili ni lile Daudi alifanya hivi, alimnunulia Mungu kiwanja, tauni ikasuiliwa ama shida ikasuiliwa katikati ya watu wake. Kwa hivyo hata wewe pia ukiwa mmoja wa kusimamisha jambo kama hilo, najua kuna mambo mengi sana tutakayafanya. Mimi kama nabii wa Mungu nimetumwa na Mungu kumtengenezea kazi. Niseme hivi, mimi sifanyi kazi nyingine. Kwa hivyo singojei ati nitaenda nifanye biashara inipatie hiki tufanye. No, tutafanya na wewe. Huyo ndiye mtume kamili. Biblia inasema kwamba mitume walikuwa kazi yao wakati wa kufanya kazi ya Mungu, wanaita Israeli pamoja, ama wanaita wale mitume na watu wengine kawaida, wanawaambia tufanye hivi ili kazi ya Mungu iendelee, na tunaendelea na Mungu na Mungu atatubariki sana. Kwa hivyo naamini ya kwamba Mungu atakusaidia, utakuwa mmoja. Tena tuendelee kuombea nchi yetu. Nchi yetu inahitaji maombi yetu church. Nchi yetu inakuhitaji wewe. Nchi yetu inakuhitaji kanisa. Kama vile unavyonihitaji nchi, inakuhitaji hata wewe. Tuangalia Mungu anasema that verse juu ya mianguko ya manyumba. Tena inaanza Januari. Ni vizuri tupate kuombea jambo hili. Mungu akasema tukatae habari ya mioto. Wewe ambaye unaingia maombi ya Januari, kataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akasema juu ya migomo ya madaktari. Ebu angalia saa hii waneanza jana, wane shida wakiandamana. Sijui kama ningekuomba Mungu uwe kwa mitandao uweze kuona vile nchi inavyoendelea. Niko na imani kanisa tutaendelea kuona Mungu akitenda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo nimekuja ili tupate kuingia kwa neno linayoitwa a prophetic. Inaitwa a prophetic word of the year 2026. Neno la kiunabii la mwaka wa 2026. Ili ndio ninataka tuweze kuangalia a prophetic word 2026. Neno la kinabii ambaye linayetokana na pumzi ya Mungu kwa sababu ya wapendwa mwaka wa 2026. Na ninajua Mungu ananipea sauti yako. Niko na imani Mungu ananipea sauti yako kwa hili neno mwaka wa 2026. Na ningetaka ukae hapa unisikilize na ili ukapate kubarikiwa. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba katika Mwanzo 1 ambaye ni Genesis chapter 1 verse 26, Biblia inasema mwanadamu aliumbwa kwa maneno. Kwa hivyo kulinenwa tumfanye mwanadamu kwa sura, kwa mfano, ikafanyika vile. Kwa hivyo hili neno ninataka kukupatia ndio lenye kuumba na kutenda. Kumbuka nalete neno la wakati, neno lile ambalo Bible inasema ya kwamba neno la wakati meaning yake ni neno la wakati huo ambaye unetengwa na kuwekwa kwa sababu ya watu wa Bwana. Kumbuka Bible inasema katika kitabu cha Luka 4 na kamstari ka 21 ya kwamba Yesu alisema neno hili kama mlivyolisikia katika masikioni mwenyu linetimia. Kwa hivyo wakati unasikia neno la kutoka katika pumzi ya Bwana inakuwaga inatimia kwa maisha yako. Na mwaka wa 2026 ngojea unabii wa neno katika maisha yako. Kaa hapo na usitoke, na Mungu atakubariki sana. Kaa hapo na usitoke, na Mungu najua atakubariki sana. Nataka tuangalie katika kitabu cha Isaia. Isaia, haleluya. Isaia 40, Isaia 45. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Isaia 45. Hebu tuangalie katika mstari wa kwanza. Isaia 45. Najua unewekewa pale. Kwa hivyo already utaiona pale, utajisomea mwenyewe yale ambayo nayesema kwa jina la Yesu Kristo. Isaia 45 ndio ambaye nataka tuangalie katika jina la Yesu Kristo. Na niko na imani Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu hiki cha Isaia 45 ni unabii nataka kukupea katika maisha yako. Niko na maneno ya kiunabii mawili. Unabii wa mapastors mwaka wa 2026 kwa sababu ya juu ya kuongezeka kwao Mungu akanipea. Nitalete neno la kuongezeka la wachungaji. Lakini kwako wewe, wacha kwanza tuangalie katika Isaia 45 verses 1. Hebu angalia vile Biblia inavyosema. Aya, katika Isaia 45 verses 1. Haya ndiyo Bwana amwambiao Koresi, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisa mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, koma, ili kufungua mlango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitumie neno tena. Oh my God. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako, weka koma. Kwa hivyo Mungu anaenda mbele yetu mwaka huu na kupawasisa mahali palipo parusa. Nitavunja vipande vipande malango ya saba koyaramakoteria na kukatakata mapigo ya suma. Mstari wa tatu, nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizovishwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Nakushukuru Baba kwa sababu ya neno lako usiku ya siku ya leo, nikiamini ya kwamba Mungu wa majeshi, unabii huu wa maandiko haya, na kuamini ya kwamba Bwana kuna kitu unakuja kukitenda kwa sababu ya neno lako, in Jesus name. Mtazamaji, nataka uangalie maandiko sasa, nikupapanulie kidogo na ili upate kusikia sauti ya Mungu ndani yako. Kwa njia mstari wa kwanza, Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koresi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wa kuume. Number 1, Mungu anasema haya ndiyo aniambiaye, haya ndiyo anayekuambia. Bible inasema ya kwamba ambaye wewe nimekushika kwa mkono wako wa kuume, ili Mungu aweze kufanya mambo kama haya, ili kutiisha mataifa mbele yako. Kila kitu ambaye kinekuwa kikisimama mbele yako na kikikupinga maishani, mwaka wa 2026 Mungu anasema ili nipate kupigana vita yako. Somebody say amen. Ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Mwaka wa 2022 kuna mambo inainuka maishani mwetu na inakuwa ikitupinga, lakini mwaka wa 2022 haya yanainuka maishani mwetu. Bwana anatuahidi mwaka wa 2026 atapigana nayo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nami nitazilegeza viuno vya wafalme. Bwana ainuliwe. Mungu atapunguza. Hebu sikiza hapa kwanza nikueleza kidogo hapa. Ati Mungu atasiregeza viuno vya wafalme. Wakubwa wetu walio waajiri, kama wewe ni mwajiriwa, Mungu atamfanya yule ambaye anakuajiri akubaliane na wewe kwa lile unalolifanya, ni kwa sababu ni Mungu atakuwa anemwamuru kwa sababu yako, kwa sababu ya 2026. Ndokiuga amen. Huyo ndiye Mungu tunataka katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba ili nifungue mlango mbele yako. Kuna milango imefungwa, si mwaka moja, sio mbili, si tatu, si 10. Mungu anasema 2026 atafungua mlango mbele yako. Ule mlango ulikuwa unefungwa, ili nifungue mlango mbele yako, hata malango hayatafungwa tena. Oh, rabashata. Kuna mambo katika maisha yako na maishani mwangu ambaye imekaa kama imefungwa, lakini mwaka wa 2026 Mungu anasema anafungua mlango. Mlango wa biashara utakuta unafunguliwa, mlango wa kazi Mungu anaenda kufungua, mlango wa familia. Wewe ambaye unataka kuolewa ama kuoa, mutakuta Mungu anafungua mlango huo. Mlango wa kujenga ama kununua, Mungu utakuta anafungua milango. Wengine wataingia kwa mambo ambayo hawakutarajia kuwa wangeingia ndani yake. Wengine watajikuta kwa level ya kimaisha mwaka wa 2026 na ambaye hawakudhania kuwa wangejikuta kwa hizo level. Ndugu amen. Wengine watajikuta wakiongezewa mishahara yao bila wao kujua kuwa hii ndio mwaka wangeongezewa mishahara juu ya kazi zao. Huyo ndiye Mungu tunayetumikia. Mtu aseme amina. Juu ya Mungu kwenda mbele ya mwaka ndiye huyu. Mstari wa pili akasema hivi ya kwamba nitakwenda mbele yako na kuombea Mungu kwa jina la Yesu atembee mbele yako, usitembee peke yako. Mwaka wa 2026 na kuombea usitembee mbele yako. Unatembea mbele yako, peke yako siku nyingi. Unatembea peke yako wakati mwingi. Unatembea mbele ya gai. Unatembea peke yako siku nyingi. Mwaka wa 2026 Mungu anasema ataenda mbele yako. Yeah. Nasikia studio nikiambiwa amen. Hebu sikiza. Nitakwenda mbele yako, koma, na kupapawasisa mahali palipo parusa. Hautatembea kwa njia iko na aina ya masimo. Mungu anasema nitatembea mbele yako, nitengeneze njia, Upite bila kung'ang'ana. Mwaka wa 2026 pokea hiyo visa in the name of Jesus. Mungu anatengeneza njia ya kupata kile tunekikosa. Biblia inaendelea kusema ya kwamba nitasivunja vipande vipande marango ya saba. Kuna milango inekataa kufunguka, imefunga miaka nyingi iliyopita na mpaka hujaona uwezo wa kufungua. Mwaka wa 2026 huo mlango enda uupokee in Jesus name. Natangaza kama nabii wa Mungu, kuna marango unekosa kupita, kuna promotion unekosa kwa miaka na miaka, kuna mambo inekataa kuonekana kwako. Mwaka wa 2026 Mungu anatuabiria ya kwamba nitasivunjavunja vipande marango ya saba. Ile inakuwa ikifunga maisha yako isisonge mbele. Mwaka wa 2026 Mungu anakuja kukuvunjia kila aina ya kizuizi kinesimama kinyume na maisha yako. Mtu aseme amina. Na kukatakata mapigo ya chuma. Oh my God. Naomba uendelee ukiandika. Kuna aina, hebu sikiza, kuna aina ya gate, za aina ya chuma. Milango ya chuma, mambo magumu ambayo iliyofunga wingi, yaliyofunga maisha yako mpaka unasanganyikiwa, nani alikuroga? Na kama nilirogwa, kwani mrogi aliniroga na akakufa? Mtu aseme amina. Ni nani aliyebababisha hii? Ama ni mama yangu alizaliwa na baba yangu na mama yangu walifungwa ili mimi ninefungwa vile ninefungwa. Kumbuka na kupatia neno la prophetic, the word of the prophetic, word of the year maishani mwako 2026. Hebu sikiza hapa, Church of God. Oh my God, nitasifujafuja mapigo ya chuma. Mungu akivujavuja mapigo ya chuma, ni kwa nini Mungu anataka kuvujavuja hiyo milango? Kwani ni nini kinejivisha ndani ya curtain na tuoni? Hebu sasa kaa hapo nikuonyeshe. Mstari wa 3 Biblia inasema ya kwamba nami nitakupa hazina ya gizani. Kumbe kuna hazina iliyovishwa ya gizani na mali zilizovishwa za mahali pasiri. Kumbe kuna mali zinevishwa mahali palio sirini. Ati kile kinewekwa katika siri kikarudi pia kikavishwa katika sirini. Mungu anasema kile kiko huko ndani kilivichwa, Mungu anakuja kukivichua. Kuna watu wangekuwa na gari lakini mwaka hii watakuwa nayo. Kuna watu wangekuwa na uwezo wa kununua ploti miaka yao yote, lakini mwaka wa 2026 Mungu anaenda kupatiana uwezo huo. Kuna watu ambaye katika maishani hakuna siku wangepata pesa ambaye ni pesa nyingi, lakini mwaka wa 2026 nasikia Roho wa Mungu akiniambia ni wakati wa kupata kile ambaye ungekipata kwa miaka mingi. Mtu aseme amina. Utasagaa my friend ya kwamba ati nami nitakupa hazina za gizani, kitu kilichovishwa, kitu kilicho katika giza, ambaye kiko katika siri ya giza, kiko katika gizani, katika siri kilichovishwa. Mungu akasema nitakupa. Oh my God, nitakupa. Kumbuka Mungu anasema atapiga vita. Atapigana na wakuu wako ili upate promotion. Oh my God. Atapigana kwa kile kinekuwa kikikupinga maishani ili ukapate kuona wema maishani. Atavujavuja kile kinekufugia. Kile kinekufugia. Ati wewe kwenyu hamjengagi. Hata brother yako hajajenga mkubwa, wewe hujajenga. We kwenyu hamuoleagwi. Ule mkubwa hajaolewa, mimi sijaolewa, mwingine hajaoa, hajaolewa. Kile kinekuwa kikipinga hiyo, kile kinekuwa kinefugia.
Maisha yako, Mungu anasema katika kifungo ya mwisho, nitavujavuja mapio ya chuma, nitaondoa vizuizi vya aina ya chuma ambaye zimesimama mbele yenu, hamwezi mukapenya, hamwezi mukapenya. Hebu angalia ukuta wa Jeriko. Biblia inasema ya kwamba ulikuwa unajengwa miaka 7, ukarekebishwa kwa kipindi cha miaka 7, ukasimamishwa nguzo zake na milango. Lakini Joshua alipofika pale na wana wa Israeli, hata yeye mwenyewe alishangaa vile watapenya ndani. Lakini Mungu akamwambia usijali. Ukuta, by the way, ukuta wa Jeriko, Biblia inasema mfalme alipita juu yake na gari ya farasi. Kwa hivyo ni ukuta mpana sana, alafu ulijengwa pale Jeriko. Lakini Mungu alipofika pale akiwa na Joshua, alimwambia Joshua, usijali, zungukeni siku 6, siku ya 7 zungukeni mara 7. Hii Jeriko nitaipeana mikononi mwako. Yaani kijambo ambaye hata Joshua mwenyewe hakuona kupenya, lakini Mungu akiwa upande wa Joshua akapenya. Nasema hivi, kuna mambo haungeweza kupenya maishani, lakini kwa maana uko na Mungu 2026 utapenya. Hey, kuna magonjwa maishani mwako my friend, ambaye hakuna vile ingerivika uweze kupona, lakini ukiwa na Mungu unapona 2026. Na ujiandae ukae tayari kumuona Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ate nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizovishwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye, oh my God, kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Niko na imani mwaka wa 2026 ile area ambaye ungepita utapita, mpendwa. Mungu anasema yeye ndiye atakayetenda hayo, ni kwa maana akiwa pamoja na wewe anakufanya kuwa wewe atakusaidia 2026. Ninaomba Mungu kwa jina la Yesu usaidike 2026. Kwa sababu ya wakati, nataka kulete neno la pastors kwa dakika 2 tu, ni kwa maana wahubiri ni wahubiri. Najua wataenda kujisomea na ili wakapata kuelewa Mungu anawaambia namna gani. Nataka mhubiri ukae pale dakika kama 3 nipate kukupatia sauti yako ya mwaka hii. Number 1, wale wako na wasirika na walipotea kanisani mwaka wa 2026 wanaenda kurudi tena katika nyumba ya Mungu. Hebu angalia katika kitabu cha Isaia, Isaia 49 na mstari wake ni wa 20. Wewe utasoma 20 mpaka 24 mpaka 23 na Mungu atakubariki sana. Isaia 45 na kamustari ka 20. Hebu sikiza mchungaji, mtumishi wa Mungu, hebu kaa hapo, sikiza hii upate kupata baraka kwake. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 20, watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako. Oh my God. Hebu sikiza, watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapa tutosi, nipe nafasi nipate kukaa. Mhubiri, neema ndiyo hiyo, in Jesus name. Wale waliyekuacha wengine wao watarudi 2026. Wale waliacha kukusupport na walikuwa wanakusupport utawaona tena mwaka wa 2026. Hebu sikiza mstari wa 21. Ndipo utasema moyoni mwako, ni nani aliyenizalia watoto hawa, na mimi nimevishwa na watoto wangu, nami ni peke yangu. Ndipo utasema moyoni mwako, ukijiuliza kule ndani ndani, ni nani ambaye aliyenilelea watu hawa, na sasa wanatumwa wakiwa wazima, na wala mimi nimekaa peke yangu kwa muda hiyo wote, sina wa kunisapoti.
Nimekaa peke yangu muda hiyo wote, sina wa kusimama na mimi. Wahubiri wa Mungu, hiyo ndio sauti yenyu ya kwamba mwaka wa 2026 kuna neema inesuka chini ya kuongezewa washirika katika jina la Yesu Kristo. Na wewe mpendwa ambaye uko hapo, ambaye tunaangalia Isaia 45, mwaka wa 2026, kaa tayari, kuna vita Mungu anakuja kupigana, inaitwa a prophetic word, neno la wakati wa Mungu wakati unetimia. Yesu alisema hivi, neno hili linetimia masikioni mwenyu mlivyosikia ikisomwa. Luka 4 mstari wake ni wa 20, na kutupeleka hapo dakika moja. Luka 4 na mstari wake ni wa 20. Oh, shimika tari kere mo shandaya reka zato le makutaya. Hebu angalia, Yesu akasema hivi katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 21. Bible ikasema hivi, akaanza kuwaambia, ni Yesu sasa, akaanza kuwaambia, leo maandiko hayo yametimia masikioni mwenyu. Mliposikia aposto akihubiri, maandiko hayo yanetimia masikioni mwenyu. Kiugo kiu nĩ gĩakinyanĩra thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nasikia kukuongezea lingine la mwisho kabisa katika kitabu cha John 6 na mstari wa 63. John 6 mstari wa 63. Namalizia. Oh, John 6 mstari wa 63. Najua uko na kitabu unaendelea kusikiza. John 6 mstari wa 63. Biblia inasema ya kwamba Roho ndiye atiaye uzima mwili, mwili hauvai kitu. Roho ndiye anayetia mwili uzima. Mwili bila roho hauvai kitu yoyote. Ni Yesu anafundisha maneno hayo. Nataka unisike vizuri sasa. Maneno hayo niwaambiaye ni roho tena ni uzima. Hey, maneno yale niwaambiaye ni maneno yale niwaambiaye inasemekana ni roho, number 1, number 2 tena ni uzima. Maneno hayo ninekupatia ya 2026, niko na imani mwaka wa 2026 unaingia kwa covenant ya baraka na ushindi, na Mungu tunayemtumikia na kumuinua maishani, Mungu huyo anaenda kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Number 1, kuna watu wataingia kwa mambo na yale mambo wakudhania kuwa wangeweza kuingia. Number 2, watu watapiganiwa mabiasharani, watasagaa na vile Mungu atakuwa anawapatia successful. Number 3, kuna wengine wanapita magumu maishani na wakadhani Mungu hawezi akatenda kitu. Isaiah 45 verses 1, Biblia ikatuambia ataondoa kila vizuizi vyote na atakuridhisha neema itokae kwake in the name of Jesus. Number 4, wahubiri ambayo wanekuwa na washirika waliyetoka kanisa wakawaacha, Mungu akasema katika Isaiah 49 verses 20 to 23, watarudi tena na tena utasagaa, kwa maana wale watakaingia katika maisha yako utasagaa ni nani aliyewatuma. Makanisa madogo, ngojeeni kuongezeka. Number 5, mwaka wa 2026 kuna anga ya kiroho inaenda kuongezeka kwa watu kwa njia kubwa. Kuna watu wanekuwa na jangwa ya kiroho, hata kwenda kanisa wanekataa. Mwaka wa 2026 Mungu atawaongezea neema na wataenda kwa Mungu bila kusukumwa na mtu yoyote. Number 6, kuna watu wanajaribu kujenga Kuna watu wanajaribu kujenga, kuna watu wanajaribu kununua ploti, kuna watu wanajaribu kununua shamba, kuna watu wanajaribu hata kununua gari, kuna watu wanajaribu kupata mtoto wakashindwa, na kuna watu kanisa wanajaribu kuweka biashara, ile biashara ikawa haileti kitu. Mwaka wa 2026 Mungu anasema anapeana uwezo huo kwa watu wake in the name of Jesus. Mtazamaji, niko na imani Mungu anaenda kukutendea na kukutendea na kukufanyia katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee naye Mungu aweze kukubariki. Jehova Mungu, kwa jina la Yesu naleta wapendwa hawa ukapate kutembea kwao, wafungue, waweke huru, wafanyie kazi my Father. Unaniambia utaenda mbele yetu, niko na imani unaenda mbele ya mpendwa huyu. Unatuambia ya kwamba ni mwaka wa neema ambaye unainua kwa sababu yetu. Niko na imani unainua neema hiyo kwa wapendwa hawa my Father. Unabii unetokea ukasema ya kwamba mwaka hii walieremewa kwa maisha unawainua. Naomba ikatendeke my Father. Asante Mungu kwa sababu ya kile ukitendaye na kukifanya my Father. Naombea wote wana kazi mwaka wa 2026 wapate kazi, wasio na watoto wapate watoto, waliyefungwa na wala wajui watatokea wapi, naomba Mungu uletee watu wako revival katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ya wamama hawa ambaye Mungu unetenda na ukaonekana in the name of Jesus. Pokea sifa, pokea heshima in Jesus name. Shalom.